Alobakata alobakata nyata bien wa esengo nusu fainali tumeingia tena kwa kishindo wa juu.
Ah, nusu fainali hii hapa.
Angalia jinsi ambao mamechi Simba tumeweza kukamatana nayo. Mamechi yote ule ambao Simba tumecheza tumekamata ushindi kuanzia magoli 3 kwenda juu.
FA Cup hiyo.
Uzamona vie matatu kwenda juu.
Nazomona.
Tatu inao maana mkubwa sana vie.
Ndio.
Tatu inao maana mkubwa sana. Hii dunia ni sali wangapi?
Hii sahari ya tatu hii eh?
Uzamona eh?
Aha.
Siku imegawanyika mwenye vitu ngapi? Asubuhi, mchana, mtu anakula mara ngapi?
Na jioni. Mara tatu.
Breakfast, lunch and Wakristo wa Katoliki wanaamini katika utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Okay.
Unaona eh? Mtu akifa msiba inaisha baada ya siku ngapi?
Tatu. Siri ya namba 3 hiyo.
Siri wa namba 3 ambao sima tunakamata ushindi kuanzia magoli 3 kwenda juu. Usomona eh? Hata ukakuya mwenye maserikali wa Tanzania inao mihimili ngapi?
Mitatu.
Bunge, serikali na kitu gani?
MC una mambo.
Petit, mimi nimesoma Nairobi, nimesoma Belgium.
Ndio.
Ozomona eh? Ko naibi makambo ebele.
Kuna siku MC ni kukatisha kidogo. Kuna siku tuliwahi kumzungumzia Peter Banda, ukaniambia ni mtoto mdogo mdogo sana, hajawahi hata kuna nini, na wazazi wake huwa wanampigia simu, wanawapigia simu wa viongozi wa Simba kwamba umwangalie Banda amefanyaje, vipi?
Vie, nikwambie kitu moja juu ya Banda.
Tuambie.
Banda ni mtoto ndogo. Ndio unaona anafanya vitu mkubwa. Yule Banda tunaongea anasema form 2B Benjamin Mkapa.
Eh?
Form 2B Benjamin Mkapa.
Kumbe Peter Banda anasoma.
Mkataba yake na Simba jinsi ambao ameingia. Anao msichana wa kazi kumfulia nguo ya shule, kumwekea uji wa maziwa kila siku. Sababu bado ni mdogo.
Peter Banda.
Football unaona promising player. Jinsi unaona hata kiwango yake anacheza. Siku ya leo kitu ambao inaweza kuwaponza timu gani? Tumecheza Pamba.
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 Jina wao.
Hilo jina hilo.
Jina wao ndio imeponza Pamba. Wanao timu kizuri ila jina ndio imeponza.
Ine na nini MC?
Jina wao ile Pamba kwa sisi wa Kongo ile ni neno ya Lingala. Ozomona Pamba maana yake ni empty.
Hakuna kitu.
Ozomona ekpe Pamba, timu wa Pamba. Sasa vie timu inaitwa Pamba, hamuna kitu, inakutana na timu ambayo unaitwa Simba. Wewe unajua kitu yote ambayo inajiita Simba ni kitu ambayo unao nguvu. Timu wa Simba, mnyama Simba ndio mfalme mwenye mbugani.
Ndio, mfalme wa nyika.
Ozomona msanii mkubwa Afrika duniani Werrason anajiita Simba. Msanii mkubwa duniani Diama
Platnumz.
anaitwa nani?
Simba.
Anaitwa Simba. Yesu mwenyewe eke yake anaitwa Simba.
Wa Yuda.
Simba wa Yuda. Sasa leo wanakutana na kitu ambayo inaitwa Ekpe. Inaitwa nini?
Pamba.
Pamba, Ekpe Pamba, timu wa Pamba, timu isiyo na kitu vile. Unategemea juu ya kitu gani?
MC tayari mmefuzu hatua hii ya nusu finali, mmekwenda. Hivi sasa wana Simba mna hali gani kuelekea mchezo huo?
Ni furaha sana. Furaha wa juu wakati watu ambao tunakutana nayo banalia.
Yanga.
Kwa sababu kitu gani vile? Tumia akili wa kawaida. Banasema hawatuogopi. Banasema wanatamani tukutane hata leo tucheze nao. Ila leo walikuwa wanatamani Pamba ashinde. Wakati Simba akifunga Pamba anakutana nao wapi? Nusu finali. Sasa mtu kitu ambao unatamani kukutana nao badala uombe leo ushindi, ilibidi leo vile soki uzomona Simba tokoemba nasikia kelele wanaria na wenyewe waimbe. Uzomona tukiimba pale hawaamini macho wao na wenyewe waimbe. Johnny Johnny yes papa na wenyewe waimbe. Ila wamekala mpaka dakika ya 30. Simba amuna goli banafurahi. Wanakuambia Pamba kazeni hapo hapo. Sasa unashindwa kuelewa watu. Tafsiri wake ni kitu gani? Maneno mdomoni ila moyoni wanaogopa Simba. Sasa nawaambia kitu moya, tozakoya.
Wanaogopa. Maana yake nini hiyo?
Tunakuya.
Tozako ya.
Tozakoya. Yanga, Azam, tozakoya. Ni moto. Fimbu.
Fimbu.
Uzamona ni kuweka tu vie. Hii vie ukikala Simba ni kama vile mtu umekala sehemu, ni kukala sehemu ambao sehemu sahihi sana. Sehemu ambao una upendo. Umeona jinsi ambao mnaita nani? Morrison. Leo alikuwa pale anafurahi.
Wakati ko mwenye mtandao batu banaongea, oh, maloba ebele, maloba ya mabe batu balobi, ila unaona ile pale. Huwezi kuwa na upendo mwenye dunia hii bila kuwa Simba. Huwezi kuwa na mnaita hekima bila kuwa Simba. Huwezi kuwa mtu unajitambua bila kuwa Simba. Vie, hebu angalia mwenye dunia wote, matimu wote, ni matimu gani ambao mchezaji aliondoka au mchezaji alipewa mapumziko kwa kama ambayo Simba wametoa kwa Bernard Morrison.
Kwa Bernard Morrison. Okay.
Kwa upendo ya juu, kwa kiwango ya juu, tofauti na kule alikotoa kipindi ile anakuya kwetu. Walimutukana, walimfungulia kesi, walimuzomea, walimuroga.
Lakini Simba
Simba unajisi tumeachana naye kwa upendo, ameenda kambini, ameongea na wachezaji wote. Simba walimupa hela kala mapumziko, amepewa hela zaidi ya milioni 200 kitu hujui.
Milioni 200.
Kipindi yote wa mapumziko, tulia, maliza matatizo yako wote wa familia.
Posho.
Unaona amepewa, ila matimu mengine hawezi. Na watu wanaongea eti oh, anarudi upande wa pili. Hata akirudi hawezi cheza kwa upendo na kwa moyo yote kama ambayo alikuwa Simba. Je, kama mwanamke tu ukimkosea mpenzi yako, hata kama atakusamee, kauli yake inakuwa gai, na kusamee ila sitakupenda kama
Kama mwanzo.
Shukrani sana.
Mimi nikushukuru bwana.
Merci mingi ba master nangai.
Merci mingi.
Asante.
Le grande journaliste.
Le grande journaliste na moni ono lelo moza mibale. Eza mibale. Na sepeli mingi vie.
Shukrani sana.
Merci.